Ni wao wenyewe Yanga waangalie sasa hivi, kwa sababu kwa mfano mimi naweza nikaona wanaweza kawa na option nyingine ya kutafuta mpiga penalti, kwa sababu mfano kama Prince Dube, Prince ndo alikuwa mpiga penalti wa Azam. Kwa hiyo inawezekana labda kwa sasa hivi bado confidence yake haijairejesha kuweza kuwa anachukua maamuzi ya timu, lakini kwa jinsi ambavyo Azizi anaenda, kwangu binafsi ni sio muongo, simuoni kama Azizi ana ubora huu wa kupiga penalti. Kwenye matukio mengine Azizi, yani yeye ndo anaicontrol team kwenye kila eneo, kwenye kupiga free kicks, tofauti wa penalti sasa, kwa sababu kwenye free kick mpaka penalti ipo. Toa kwenye kupiga free kicks kwenye, yani yule ndo pasa, yule ndo anaichezesha timu. Lakini sasa ujue hauwezi kuwa unajua kila kitu. Kuna inawezekana kuna kitu kingine kwa unakifanya ukifanya kwa ubora zaidi, unakifanya kwa anticipation zaidi. Na penalty ni issue ya anticipation. Maana goalkeeper anavyo anticipate akaruka upande huo ambao umepiga wewe, inawezekana ikawa ni majanga. Na leo pia unaweza kumsifia Chalamanda kwa sababu ile penalty tofauti na ambayo alikosa kwenye mchezo wa Tabora.
Tabora.
Alipiga ile penalty juu kidogo, yani aliipa hate fulani, lakini bado Chalamanda aliweza kuanticipate na alishawahi kucheza penalty pia kwenye mchezo dhidi ya Coast. Kwa hiyo anachotakiwa kukifanya Azizi kwa sasa hivi, kwa sababu yeye ndo ameaminiwa, inawezekana wasitaki kubadilisha mpiga penalty wa timu. Kwa hiyo ni kuongeza tu ubora. Watu wanasemaga penalty haina fundi, lakini nakwambia penalty ina mafundi. Yaani unaona zile penalty anazopiga Ahoua, zile penalty anazopiga Ahoua, goalkeeper unasave vipi?
Sawa, ni mwa matukio ambayo yamezua gumzo katika siku hii hapa leo ni penalty ya kwanza ambayo waliipata Young Africans. Ilikuwa ni penalty halali?
Yeah, ilikuwa penalti halali kabisa. Ambayo kulikuwa matukio mawili pale.
Ndio.
Kuna moja mchezaji aliangushwa kabla mpira kwenda kwa Stephane Aziz Ki akaurudisha ndani.
Kibwana.
Ilikuwa nani?
Kibwana.
Ilikuwa Kibwana, yes. Sasa ile tukio la pili ndio ambalo mwamuzi aliamua, ambalo kipindi Azizi anarudisha mpira kwenda kwa Mudathir Yahya, ndipo alipokutana na back wa Kagera Sugar, ambaye ukimwangalia kabisa kucheza mpira aenda kucheza miguu ya Mudathir Yahya ikiwa kwenye ndani la eneo ya 18 na ni foul ambao ni mkwaju wa penalty. Kwa ukiangalia kwa umakini lile tukio ambalo mwamuzi liliamua, ukiacha na lile lingine ambalo kuna mtu alijiangusha pale kipindi mpira unaenda kwa Azizi, lile achana nalo. Kwa sababu lile tukio ambalo mwamuzi aliamua kipindi mpira unatoka kwa Azizi kwenda kwa Mudathir Yahya, pale pale ndipo ambapo lipatikana. Kwa hiyo ni tukio ambalo lilikuwa halina utata baada ya tu picha za marejeo na kuona ni tukio lipi ambalo mwamuzi aliamua ni penalty ambayo ilikuwa ni halali. Lakini hata penalty ya pili ambayo alikuwa ni Dube alisukumwa na defender, yenyewe pia ilikuwa ni penalty halali. Ilipiga mpira mrefu pia inaenda kuwania, ukimwangalia defender hakujishughulisha na mpira, alichokifanya ni kwenda kumsukuma mgongoni, ilikuwa Max nadhani.
Kwa Maxi.
Yes, Nzengeli. Na yenyewe pia ilikuwa ni penalty halali. Kwa hiyo ni penalty zote ambazo leo hii mwamuzi Nassoro Mwinchui ameziamua kwa usahihi kabisa, wala hakuna makosa.
Kuna haja ya wananchi kuendelea kumpa kipaumbele Stephane Aziz Ki katika mapigo ya penalty.
Ndio mpigaji wao wa muda mrefu. Na ukitaka uchukue takwimu amefunga nyingi kuliko alizokosa.
Takwimu zikoje?
Sina exact number, lakini kwa kukumbuka haraka haraka kafunga penalty nyingi kuliko ambazo amekosa. Kwa mfano hizo kosa labda ambazo ndo matukio ambayo anakumbuka sana. Msimu huu kwenye ligi ni penalty mbili, si ndio? Lakini ashafunga zaidi ya hizo.
Amefunga msimu huu Yanga amepata penalti tatu ambazo amepiga Azizi, kakosa mbili, kapata moja. Moja ilikuwa mchezo wa Dodoma, nyingine alikosa mchezo wa Tabora na mchezo huu wa leo.
Na huu wa leo. Kwa hiyo ukichukua, ukitaka ujipunguzie katika eneo, labda uamue tu kwenda na hizi mechi za saizi, utamuona ni mpiga penalty mbovu.
Ila kitu kingine ambacho ningependa hapo wasikilizaji wapate faida ni kuhusiana na top scorer. Katika kila timu kuna top scorer wake ambaye pia ndo anaenda kushindana katika ligi. Kwa Young Africans hivi sasa ni Clement Mzize. Na last season tulikuwa tunaona wakati Stephane Aziz Ki anawania nafasi ya ufungaji bora, ilikuwa ya penalty yote ikitokea wanampatia Stephane Aziz Ki. Hakuna haja hivi sasa kumpatia Clement Mzize ili kukimbizana na wale ambao wanashindana nao katika ligi.
Astara. Mzize penalti zote alizopiga za Yanga. Yani ndio maana kuna watu wanaitwa dead ball specialists. Yani Mzize mwenyewe sasa hivi, mwenyewe ukimfuata ukamwambia Mzize tukupe penalti, atakwambia jamani hapana, mimi msinipe. Yani yeye mwenyewe ashajijua kabisa mimi ubora wangu uko hapa, huku kwingine mimi ah. Kwa Azizi, yani kinachotokea kwa sasa hivi kwa Azizi, siwezi nikawa nasema labda hivi kwa sababu amekosa leo penalti. Huwa anaangalia hata upigaji wake wa penalti. Yani mara nyingi ukiwa mpiga penalti ambaye unapiga penalti zako, watu ambao wamecheza mpira watakuwa wananielewa ninachokisema. Ukiwa ni mpiga penalti ambaye unapiga penalti zako za chini, basi mara nyingi sana yani uwe ni anticipator mzuri. Yani piga eneo ambalo utamdanganya golikipa asifate. Kwa sababu penalti ya chini yoyote utakayopiga, golikipa akikadiria ambapo unapiga inakuwa rahisi yeye kuicheza. It's either Upige shuti la nguvu. Na hata kama golikipa akiufuata ule mpira atauokolea kwenye nyavu. Lakini sasa ukiangalia penalti ambazo anapiga Azizi mara nyingi anapiga za chini, alafu anakuwa kama anapasia nyavu. Kwa hiyo ikitokea golikipa akageuka upande huo, tayari anaisave. Kwa mfano Yanga dhidi ya Mamelodi, penalti ya kwanza alipiga Stefan Aziz Ki. Alipiga kwa aina ile ile. Amepiga penalti ya chini, alafu sasa Ronwen Williams aka-anticipate ambapo upande ambao Azizi anapiga. Kwa hiyo ikawa rahisi kwake kuweza kupiga. Kwa hiyo kwa mwalimu sasa najua penalti haina fundi, lakini kwa mwalimu kuna kitu cha kumuongezea kwake. Anaweza akamwambia wewe machaguzi yako kwenye kupiga penalti ni yapi? Mfano labda mimi ndo ningekuwa ni kocha, ningemuuliza wewe unapenda kupiga penalti za namna gani? Sisi tunafanya mazoezi uwanja wa mazoezi. Penalti zangu bwana mimi napenda kupiga chini. Okay. Sikulazimishi upige juu kwa sababu unaweza ukapiga juu afu ukaupaisha. Kama unapiga chini basi uwe na anticipation nzuri sana ya kumdanganya goalkeeper, kwa sababu goalkeeper kwenye kucheza penalty huwa anaangalia macho. Yaani macho ya mpigaji ndo ambayo yeye anakuwa anayafuatisha. Kwa hiyo na movements pia anakuwa anamwangalia mpigaji kwamba yani hatua ambazo anazipiga mpaka kwenda kuipiga ile penalty. Kwa hiyo ikitokea sasa kuna mpigaji ambaye anakuonesha kabisa anapiga hapa, kama unaweza kuifuata ifate, kwa sababu anakuwa anaipasia hapa pembeni kwenye nyavu hizi za pembeni hizi ndogo, inakuwa ni ngumu kuweza kuifuata. Kwa hiyo anaweza kumuongezea kitu kingine kwamba ukiwa unapiga penalti za chini basi angalau jaribu kuziongeza, yani piga penalti ambazo ni za nguvu. Hata goalkeeper akiweza kufuata huo mpira.
Maana leo kwa nguvu na imenyanyua juu lakini bado amekosa.
Ndo nachojaribu kusema ni kwamba kama anapiga penalti za chini basi angalie jinsi gani ambavyo atakuwa anamdanganya golikipa, kwa sababu angepiga upande kwa mfano ingekotokea Chalamanda angeruka upande wa kwa sababu aliruka upande wa kushoto, angeruka upande wa kulia na maana ule mpira angeukosa. Ndio maana nasema inawezekana ikawa ni kwenye moja ya ubora wake au si ubora wake, wanaofahamu ni benchi la ufundi, sisi nganaingilia kazi yao, ila kuna kitu ambacho pamoja na kwamba penalty haina fundi, ila kuna kitu ambacho anapaswa kukiongeza, sababu kuna mechi tatakiwa umepata penalty moja ndio uipige, ukikosa ni do or die, ni umepoteza mchezo au umesare mchezo.
Na kuongezea issue ya penalti, kuna wakati mwingine tu ndio inatokea tu umekosa, yani huna tu bahati umekosa.
Ndio.
Kwa sababu kitaka mchambue Azizi penalti hapa, zile ambazo alikuwa anafunga msimu uliopita ilikuwaje akawa anafunga? Na kwa nini saizi anakosa? Mimi naamini nyakati tu ambazo anapitia ambazo ni mbaya. Kwa sababu uwezo wa kufunga huo anao, ashafunga mara nyingi na si mara moja si mara mbili, mpaka akawa aminiwa akawa anapiga penalti.
Unajua kwa nini Sajiko nakwambia hivyo? Nakwambia kwa sababu magolikipa huwa wanafanya, yani golikipa ambaye anajifahamu, anaielewa kazi yake anaifanya, huwa anaistudy timu pinzani kabla ya kwenda kucheza. Naweza nikakupa mfano. Unaona penalty ambayo alisave Jordan Pickford mchezo dhidi ya City. Ile penalty wameifanyia kazi uwanja wa mazoezi kwamba Haaland penalty zake anazipiga kwa namna gani. Na ile penalty akaicheza. Ndio maana nakwambia yani hawa magolikipa na kwanza lazima msome mpigaji. Huo penalty zake anazipiga kwenye namna gani?
Sasa ngoja nikuulize kitu. Yeye Chalamanda amedaka penalti ngapi mpaka sasa hivi? Labda tumuone kama yeye ni fundi sana kudaka penalti.
Amedaka penalti mbili, ya leo ni ya pili, yani sio kwa bahati mbaya kwenye michezo 16 kudaka penalti mbili sio kwa bahati mbaya.
Ni jambo la kawaida.
Na penalti ngapi wamepigiwa?
Na issue ni moja, yani kukosa penalti ni issue ya kawaida tu. Hata huyo fundi ambaye unamuita fundi, mimi sidhani kama kuna fundi ambaye hajawahi kukosa penalti. Hayupo kabisa. Hichi ambacho nilikuwa nasema ni nyakati. Kwa mfano, Simba msimu 2021-22 mpiga penalti alikuwa ni John Raphael Bocco pamoja na Erasto Nyoni. Hawa wote walikosa penalti ule msimu, wakabadilisha mpaka anapiga Shomari Kapombe. Hiyo ni Simba. Kwa hata hawa Yanga inawezekana leo kabadilisha umpe Pacome si umpe nani? Mambo yakawa ni yale yale tu. Kwa mfano penalti ambayo amepiga leo Pacome Zouzoua ni penalti ambayo goalkeeper hata akipeleka kidogo anaweza kaicheza. Penalti ya chini, mpira hauna nguvu, ndio maana nilikuwa nazungumzia udhaifu. Lakini ukiangalia penalti ambayo amekosa Azizi, kwanza ni mpira wa juu na ulikuwa unapaa. Pale msifie tu goalkeeper, mimi sioni haja ya kuweza kumlaumu mpigaji kwa sababu penalti mara nyingi ishainuliwa juu kuanzia kimo cha ng'ombe na kuendelea. Mara nyingi huwa inakuwa ni magoli. Goalkeeper akiruka huwa anaruka kwenda chini. Inaweza ni kulia au kushoto. Lakini ukiinua ile inakuwa ni goli. Kwa hiyo sioni sababu mimi ya kumlaumu Stefano Aziz. Naamini ni kipindi kibaya ambacho anapitia. Wakiamua kubadilisha ni watu sahihi, lakini kama kuna pepo ambao wanaweza kubadilisha na wote wakaenda kukosa vile vile.
Ujue Sajiko.